Tukaona kwamba hii hali inaweza ikatuletea shida, ajali kubwa, inaweza akafia hapo mtu au akapatia hapo ajali kubwa. Sasa ajali huwa haichagui, anaweza akawa humu, anaweza akawa Kamwanga au wapi. Sasa ni vyema kwa sababu tunaopita na tunaohangaika ni sisi wenyewe, tukaona tusiendelee kuisubiri serikali, pamoja na kwamba barabara hili kawaida inalimwa na serikali, ni la serikali hili, sio letu la wananchi, lakini kwa kweli inapita katika eneo letu, hatukuwa na budi ya kufanya kwamba basi tulilime tujisaidie wenyewe. Nawashukuru sana. Leo ni siku ya pili, jamani, nimewahurumia na kweli serikali kwa awamu hii, kwa bajeti hii, barabara hii halimo. Lililomo ni hili la kutoka Kasamwa kuja Kayenze hapo kilomita 7 limepewa. Kuna ile la kutoka Kasamwa kwenda Mkoba pale darajani, hayo ndio yametengewa bajeti, lakini kwa hili letu halimo kwenye bajeti. Sasa pamoja kwamba halimo, mimi diwani wenu na nina kaka yangu, tutafanya mawasiliano na kaka yangu, tutajadiliana yale tutakayokubaliana, basi tutafanyaje, nitawashirikisha. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mbunge wetu, tunakushukuru sana kwa kututembea kuja kushiriki na sisi katika majitoleo haya. Kweli nadhani tangia jimbo hili liwe jimbo la Geita hatujapata mbunge. Mabunge wote waliopita hakuna aliyekuja kuja kushiriki na sisi katika shughuli za namna hii, hakuna.
Naitwa Boke Maro, mkazi wa kijiji cha Bung'wangoko, kata ya Bung'wangoko, kitongoji cha Bung'wangoko. Kwa kweli changamoto ya barabara hii tumeipata muda mrefu. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunadanganywa kwamba watakuja watengeneze, ila baada ya siku 3 kwa nyuma tukawa tumeanza kujitolea, na kweli leo mbunge amesikia kilio chetu, amekuja na yeye amejitolea pamoja na sisi, na hatujawahi kuona mbunge mwingine amewahi kuja kujitolea na wanachama kama nasi. Tumefurahi sana na tunaendelea kumpongeza, aendelee kuwa pamoja nasi.
Kwenda sehemu husika ya biashara ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo na ndio maana wananchi tumeamua kuja kujitolea ili angalau tuzibe sehemu ndogo, lakini kwa sababu ya mbunge kuja kututia moyo, alichokiahidi na sisi tunaamini kwamba ni msikivu, atatusaidia. Kwa hiyo tunachoomba ni hali ya ushirikiano. Kwa kweli barabara ilikuwa imekatika na tulikuwa tumeshindwa namna gani tufikishe biashara zetu sehemu husika.
Kwa kweli kutoka kwenye moyo wangu niwapongeze sana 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 wananchi kwa jinsi ambavyo mmejitolea na mkahakikisha hii barabara inapitika. Ukiangalia sasa hivi angalau ina mvuto wa kupitika. Na mimi kuja kuungana na nyie, nimefika, tumeenda na viongozi pale, tumetathmini, tukasema kwa kuanzia tulete triple 50 za moram. Kipindi tunaendelea tunasubiri bajeti ya serikali ije, mimi nitajibarabana kwenye vihela vyangu nilivyo navyo kwenye bajeti ya nyumbani kwangu pale, tupate hizi triple 50 kwa hela zangu. Kwa hiyo viongozi ambao mko hapa kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani ambaye anawapenda, ambaye anawasemea, ambaye kila wakati anakumbusha, mtashirikiana na katibu wangu, na tunaweza kumwomba mtu mmoja wa TARURA akaja, tukasimama siku moja tulete vile vifusi kama tunaanza kumwaga kutoka kule, tunamwaga zile sehemu ambazo tunazo na changamoto, tunamwaga, alafu siku moja tuje tena tuweze kusambaza. Na nimemuomba pia nimemuomba mwenyekiti wa kitongoji kwa kushirikiana na diwani, tukasema mimi na diwani tutashirikiana tuhakikishe kwamba siku hiyo angalau tunapata chakula siku ile ya kusambaza kifusi, ili mkija nyie ndugu zangu mkibariza pale angalau baada ya hapo muweze kupata kachakula. Kwa hiyo tutatoa bajeti fulani ambayo itatosha chakula chote cha siku hiyo. Mkimaliza kusambaza basi angalau mpate kachakula.
Na matokeo. Halafu hata kweli ukiwa mbunge unakosa hata 300 ya kufyeka fyeka. Sasa mawazo haya kwa wananchi yalikuwepo. Sasa mbunge hata ile kufyeka fyeka tu. Sasa nilipokushirikisha ukasema kazi na matokeo lazima tuifanye kwa sote kwa pamoja. Lakini mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana.